Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga, na huyu wakamuua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanaye kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilokataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa njia iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Leo ni Jumapili ya 27 ya mwaka A wa Kanisa, na masomo yetu yote, somo la kwanza na somo la pili na somo la Injili linatoa muhtasari wa ufuasi wetu kama Wakristo, na kwa namna pekee masomo haya yanatubariki sana. Yanatubariki sana kwa sababu yanatoa fundisho la kukaa karibu na Mungu. Katika somo la kwanza ambalo linawiana na somo la Injili, tunaona Mungu Baba anavyofananisha shamba la mzabibu na nyumba ya Waisraeli, ambalo kwa namna moja nyingine limeweza kushikiliwa na Mungu kama tegemeo lake la kuona linazaa matunda mema. Lakini kwa mshangao wa Mungu anaona shamba hili la mzabibu ambalo ni kanisa, ambalo ni nyumba ya Israeli, Inazaa matunda mwitu, ambayo imepelekea hata adhabu pamoja na laana, mpaka kufikia hatua ya kuoteshwa kwa mbigili pamoja na miiba. Mbigili na miiba hapa inamaanisha laana. Mungu katika somo hili la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 7 anatutaka mimi na wewe tuishi Ukristo wetu kwa kumtegemea mwanaye Yesu Kristo, kwa kufuata nyayo zake, yaani kuzaa matunda, na matunda haya yakapate kujidhihirisha katika maisha ya kila mmoja wetu kwa nafasi yake mbalimbali, na sio kuzaa matunda mwitu. Na hii inaenda sambamba na somo la Injili kutoka kwenye kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 21 aya 33 mpaka aya ya 43. Inaonyesha upendo wa Mungu kwa mwanadamu alivyokuwa anawatumia manabii kabla ya ujio wa Yesu kuhubiri kweli ya Mungu na zaidi kuhubiri toba. Lakini hawa manabii walikataliwa, baadhi yao walitengwa, baadhi yao walipigwa mawe, baadhi yao waliuawa. Lakini neno la Mungu lilibaki kuwa neno la Mungu katika nyakati zote. Manabii walipokuwa na ubiri lilizaa matunda, na matunda hayo yakabadilisha jamii. Hata kama wao walikuwa wamekufa, bado Roho wa Mungu alitembea pamoja na wale waliokuwa wamelishika neno la Mwenyezi Mungu na kuliishi neno la Mwenyezi Mungu na kutenda kwa matendo yao kile walichokiamini kupitia vinywa vya manabii wa nyakati zile. Wapendwa katika Kristo, tunajifunza nini katika masomo haya mawili, somo la kwanza na somo la Injili siku ya leo? Mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, Mungu anataka mimi na wewe tuzae matunda ya Ukristo wetu, na matunda hayo ni mema. Jambo la pili, adhabu inayoweza kukupata wewe au mimi. Jambo la tatu, Mungu ni hakimu wa kweli, hukumu yake ni ya haki. Tuanze na fundisho la kwanza. Mungu anatamani mimi na wewe kuzaa matunda mema ya Ukristo wetu. Matunda haya mema yanatakiwa mimi na wewe kuishi imani yetu ipasavyo pasipo kupindisha. Tuishi imani yetu ipasavyo. Kwa maneno mengine, tunakuwa shamba la mzabibu inayotoa matunda mema kwa sifa na utukufu wa Mungu, kwa maneno yako na kwa matendo yako. Hivyo shamba la mzabibu ambayo ni moyo wako, ambayo ni kanisa letu, linatakiwa liishi ndani ya nafsi, roho na hata muonekano wa mwili wako, yaani kwa matendo. Na hili shamba la mzabibu, mimi na wewe tunatakiwa tutende mema kwa wenzetu pasipo kutenda.
Shamba alipokuwa anawatuma wale wafanyakazi wake kwenda kwa wakulima, badala ya kupokea wajumbe hao wakulima wanatenda uovu. Hilo sio jambo jema katika maisha. Kama unataka kuzaa matunda mema, lazima utende mema, na huo ndio Ukristo wetu. Haupingani na lolote lile, bali wema wako, matendo yako mazuri lazima yamuonyeshe Yesu Kristo. Mtu yote akikuona nje aamini kwamba huyu ni Mkristo, kwa sababu maneno yake na matendo yake yanashabihiana na maneno na matendo ya Yesu Kristo, ambaye ndio dira ya maisha yangu, dira ya maisha yako. Na hivyo unapaswa kuishi upendo wa Kristo, na ukiishi upendo wa Kristo wewe umekamilika katika maisha ya hapa duniani. Na hivyo unatakiwa kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa maneno mengine, kutimiza maagizo ya Mungu ili uweze kuzaa matunda mema, kuanzia ngazi ya jumuiya, familia, kanisa na taifa kwa ujumla. Ukifanya hivyo, wewe tayari ni Mkristo mwema unaozaa matunda mema, na maisha yako ni shamba la mzabibu. Jambo la pili tunafundisha siku ya leo ni kwamba adhabu inaweza kukupata wewe au mimi kama utashindwa kuzaa matunda mema na ukazaa matunda maovu. Hata kama ukizaa matunda maovu haustahili ufalme wa Mungu, hauwezi kupata mema hata mara moja. Hapa Yesu anatuambia wazi wazi kabisa kwamba tunaweza kukaa katikati ya mbigili na miiba, yaani kuvua laana kama unazaa matunda maovu ambayo inakupelekea wewe kuasi imani yako, unaishi laana. Au mtoto mdogo kuasi wazazi wake, mtoto huyu ataishi laana. Au wewe Mkristo ukiasi imani yako utazaa laana ambayo itakupelekea magonjwa, itakupelekea mahangaiko, itakupelekea mateso, itakupelekea kukataliwa, itakupelekea kuto kufanikiwa katika kila jambo, kisa kwa sababu umeasi imani yako. Na wako wengi tunaona katika jamii leo hii, wako Wakatoliki, kesho wako kwenye madhehebu mengine. Usifikiri kwamba wanapokwenda kule ndio wameshinda. Hapana. Au huyu ni mwanandoa ambaye Mungu ametamka rasmi kabisa wazi, sio maneno yangu, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, akaasi ndoa. Kumbuka, unaacha sehemu ya mwili wako mwenzako. Hasa wewe mwanzilishi, yule ambaye ameachwa hana shida, hebu alikuwa anatamani kuendelea kuishi, lakini kutokana na tofauti tofauti, kwa sababu hatujazaliwa tumbo moja, tuna tofauti tofauti. Wewe ukaasi maneno ya Mungu, ukavunja maagano ya Mungu, na hivyo kukuletea wewe laana kila unapokwenda laana. Uko katikati ya miiba, uko katikati ya mbigili, unachomwa huku na kule, hautoki salama. Hata katika wito wa upadre unaasi wito wa upadre, wito wa utawa, hautoki mzima hata mara moja, unavaa laana. Na ndio maana katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Mtume Mathayo inatupa sasa muhtasari wa maisha yetu ya kumtegemea Mungu, kuishi maisha ya uvumilivu, kuishi maisha ya usikivu, kuishi maisha ya imani, kuishi maisha ya kumtegemea Mungu maisha yako yote, kwa sababu hakuna mahali ambapo maisha yatakuwa ni ya mteremko tu. Lazima kuna milima, kuna mabonde, kuna mbigiri, kuna miiba. Lazima. Inachohitaji ni ujasiri wako wa kuishi Ukristo wako ipasavyo. Fundisho la tatu, Mungu au hukumu ya Mungu ni haki. Kama wewe unatenda mema, utapata haki ya Mungu. Hukumu yako inayeyuka kwa sababu umefuata njia za Mungu. Kama wewe unatenda maovu, Mungu anakupa hukumu ya haki yako kwa kile ulichokitenda. Sasa Mungu anataka mimi na wewe siku ya leo kuwa watu wa kusafisha shamba la moyo wako kwa njia ya toba, kwa njia ya maisha ya uaminifu, kwa sababu ukisafisha shamba la roho yako, moyo wako utastawi, utatoa mazao, matunda bora, utatoa zabibu nzuri, na hukumu ya Mungu inakuwa pembeni na wewe, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Hivyo natakiwa uchukue slash na kufyeka mizizi, majani yaliyo ndani ya moyo wako, kwenye shamba la moyo wako, ili uweze kufikia malengo yako na kuepukana na hukumu mbaya. Leo hii Mungu anataka tujitahidi kwa namna pekee kuishi kwa kupalilia mashamba ya roho zetu ili tuepukane na hukumu, kwa sababu yeye ni Mungu wa hukumu, na hukumu yake ina haki, haina upendeleo hata mara moja. Kwa maneno mengine, tusijenge tabia ya kuwahukumu wenzetu, kuwanyanyasa wenzetu, kuwapiga wenzetu, kuwaua wenzetu, kuwatenga wenzetu. Hauwezi kujua Mungu atakusimamisha wapi. Ndio maana katika somo la Injili tumesikia Yesu anawaambia mitume, jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa unaweza ukamkataa mtu, baadaye ndio akawa ndio msaada wako, akawa ndio mkombozi wako, akawa ndio nyota yako, akawa ndio dira ya maisha yako. Kwa hiyo hapa Mungu anataka kutenda haki, usiende kinyume na maisha yako kwa kukumbatia uovu. Kumbatia mema, kumbatia yaliyo mazuri, kumbatia yanayokupasa wewe kujidhihirisha umungu ulio ndani mwako kama ni Mkristo ambaye anaishi kwa maneno, kwa matendo, neno la Mwenyezi Mungu. Na kwa njia hiyo mimi na wewe hatutakuwa mbali na ufalme wa Mungu, tuko karibu na ufalme wa Mungu kwa sababu tumejikubali, tumewakubali wenzetu, tumemwona Mungu katika maisha yetu kupitia wenzetu, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kila mmoja yu sawa na mwenzake, hakuna aliye juu kuliko mwenzake, wote tu sawa mbele ya Mungu. Tuombe huruma ya Mungu siku ya leo atusaidie mimi na wewe kukuza imani yetu, kuishi imani yetu. Tusikubali kutetereka, tusikubali kurudishwa nyuma na mwovu shetani. Tusimame katika sala na maombi ili tuweze Palilia shamba la mioyo yetu isitoe zabibu mwitu, bali itoe zabibu njema ambazo zitakubalika kila tuendapo na kila tunapohitajika na kila tunalolisema kwa vinywa vyetu na kuishi Ukristo wetu leo na hata milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame.